Andalia nini leo kwao?
Kuna taarifa nimeiona by the way, kwa sababu mimi natoa taarifa za kiutondoti mara nyingi, lakini pia na jasusi wangu mimi pia ambaye ananipa story nyingi sana kuhusiana na masuala ya usajili. Tunafahamu kwa hivi sasa ni dirisha la usajili lishafunguliwa. Kwa hiyo Simba wamekamilisha asilimia kadhaa za kumleta Chama kwenye timu yao. Yaani Simba hivi sasa wamemrejesha Chama kwenye timu. Wameangalia ni aina gani ambaye ya kiungo ambao wanaweza kumpata sokoni kwa kipindi hiki. Simba wameamua kumleta Chama. By the way, Chama ni bonge moja la mchezaji. Nishie kuzungumza mara kibao kwamba Chama ni mchezaji mzuri sana, ndio maana Yanga wakamsajili. Yanga alimpa mwaka mmoja by the way, lakini pia akatoka Young Africans akaenda Singida Black Stars akakiwasha. Tumeona performance yake kwenye timu ya Singida Black Stars. Simba wanamtaka Chama aingie kwenye kikosi chao. Yaani miongoni mwa watu ambao kesho na kesho kutwa hawezi kuachwa akiwa anateseka ni Chama na Simba. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Tajiri mwenyewe Mo alikuwa anamtaka kabla kwenda Young Africans, lakini kwa kipindi kile Hersi alijaribu kutia uzito na tukamwona Chama akaenda Jangwani. Ni moja kati ya usajili mzuri sana kwenye dirisha hili dogo, kama Simba wakikamilisha kila kitu kwa Chama kutoka Singida Black Stars kwenda Simba, kwa sababu ni kiungo ambaye ana ustahimilivu, lakini pia ni kiungo ambaye ananyumbulika sana. Kwa hiyo Simba amepata bonge moja la mchezaji kurudi Msimbazi msimu huu, kwa sababu ni tunajua, yani sihitaji mimi leo hii MZEE WA MIDA kumuelezea Chama kama vile hajulikani kwenye nchi. Chama ni miongoni mwa viungo bora wa muda wote kwangu mimi, lakini si kwangu mimi tu. Kwa Tanzania hii Chama ni miongoni mwa viungo wote ambao wamepita bora, ukiwatoa kina Chuji, Wakabaji, sijui kwa kipindi hicho wakina Bobani, lakini Chama ni miongoni mwa viungo ambao wameshajiwekea utawala wao hapo kwenye hii nchi, wamejicement kwamba wao ni bora sana. Simba kumrejesha ni faida kwa sababu wamechukua mchezaji ambaye mara nyingi huwa anakuamua kwenye matokeo muhimu sana Chama. Ukiwa na Chama kiwanjani unakuwa na faida nyingi sana ya muda wote kushine, kwa sababu una namba 10 yule ambaye yuko more compact, yani ubongo wake una sense kwa haraka sana. Kwa hiyo ili dili kwangu mimi kama MZEE WA MIDA nimelipitisha. Simba wamefanya usajili mzuri sana dirisha dogo. Unajua dirisha dogo ni dirisha gumu sana kupata mchezaji. Kama hauna selection nzuri sana ya kupata mchezaji kwenye dirisha dogo, manake utakwenda kuharibu, kwa sababu watu wengi washasajiliwa kwenye dirisha kubwa. Kwa hiyo dirisha dogo ni dirisha ambalo la kuboresha tu sehemu ndogo ili kujiweka vizuri, kwa kuhakikisha kwamba huu mwezi wa Januari mpaka mwishoni mwa msimu utakuwa umejiweka vizuri sana. Kwa hiyo kwa dirisha dogo kupata mchezaji ambaye ana ubora kama Chama, Simba amepata bahati nzuri sana, kwa sababu tunafahamu ubora wake. Sihitaji muda mwingi kumuelezea Chama, kila mtu anajua performance yake kiwanjani, kila mtu anajua alivyokuwa Yanga, alivyoenda Singida, anakuofa kwenye vitu vingi sana Chama. Atafunga, atapiga free kick, set pieces zote zake, atapunguza mtu kwenye box, atatoa assist. Kwa hiyo Simba amepata mtu ambaye walikuwa hawana kwa kipindi cha msimu ambao umemalizika.
Na kwa viungo waliopo Simba, je, hawatoshi mpaka kumwongeza Chama?
No, unajua viungo ambao Simba wapo, kuna bwana mdogo huyu Morris Abraham, sijui naelewa kuna Jean Charles Ahoua, lakini wale wote ni viungo wadogo kwa uwezo wa Chama. Yaani Chama leo hii ana uwezo wa kuwafunika wale wote, Morris Abraham pamoja na Jean Charles Ahoua. Kwenye issue ya performance nazungumzia na ubora wa kiuwanjani timu ikiwa inacheza. Unajua Chama ana faida nyingi sana. Unaweza kama usimuone Chama kwenye matukio mengi ya kimbinu timu ikiwa inacheza. Lakini huyu Chama utamuona kwenye matukio muhimu ya kurahisisha timu kupata alama tatu. Set pieces nimezungumzia hapo, set pieces zote Chama ana win, lakini pia kwenye box pale kufanya vitu vyake, kutoa assist. Chama aoni kukudhalilisha huko kwenye box, kukubidua, kukurudisha, kukutia tobo, kudesh kama anapiga alafu una slide unapita, alafu anatoa pasi anafunga. Chama ashafanya hivyo vitu. Simba anafuzu kwa Mkapa pale dhidi ya Nkana the Red Devils pale, Chama aligaragaza watu kama wanne hivi, Simba anafuzu kimataifa. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri sana, lakini pia performance yake ni ukiangalia viungo ambao wako Simba, Morris bwana mdogo by the way, siwezi kumweka kwenye kapu moja na Chama, bado na vitu vingi vya kujifunza, hana pumzi pamoja na kucheza vizuri kwa sababu ya umri wake pia. Ukimtazama Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini namba zake ndo zinazombeba. Lakini ukitoa mchango mwingine kiwanjani huwezi kumuona. Lakini leo hii mimi nakwambia ukikaa na Chama hapa kwenye timu moja, ukiangalia jinsi ambavyo timu inacheza, yule mwanaume ana uwezo wa kuamua Simba muda wote. Unajua Simba mara nyingi hapa kipindi cha katikati kimepitia wachezaji wengi sana mpeche mpeche. Yaani ukimtoa Morris mpeche mpeche, Jean Charles Ahoua mwenyewe mpeche mpeche, licha ya kufunga ana faida nyingine kiwanjani. Lakini Chama anakupa faida kiwanjani, Anafunga pia. Hiyo ni moja ya sifa zake ambazo yuko nazo, sio rahisi kwa viungo wengine wakizawa kuwa navyo ama wa kigeni. Nimezungumzia kuhusiana na dirisha dogo, ni dirisha la kuboresha maboresho kidogo tu, kwa sababu ya kuangalia wachezaji wengi washachukua dirisha kubwa. Kwa hiyo Chama akiingia kwenye kile kikosi, mimi nakuhakikishia anakwenda kuanza moja kwa moja kwenye ile timu, kwa sababu sioni ubora wa Morris Abraham kumweka Chama benchi, sioni ubora wa Jean Charles Ahoua kumweka Chama benchi, kwa sababu Chama sio mchezaji mgeni kwenye timu ya Simba. Anaijua Simba vizuri, amekaa Simba muda mrefu. Lakini pia Simba wameumiza kichwa kumrejesha Chama kwa sababu Jean Charles Ahoua, kuna taarifa kocha Fadlu Davids anamtaka kwenye timu yake kule Morocco, Raja Casablanca. Kwa hiyo kama anaondoka Simba anakosa namba 10 pure alisia, yule ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo chanya muda wote, na ndio maana wameamua kumrejesha Chama kwa sababu Jean Charles Ahoua hayupo naye ataondoka, Fadlu Davids anamtaka. Ukimwangalia kwenye timu huwezi kuwa na namba 10 mmoja ambaye utaamini msimu mzima akupe matokeo ya NBC Premier League ubingwa, akupe CRDB Federation Cup ubingwa, akupe NMB Mapinduzi Cup ubingwa, akupe klabu kombe la shirikisho ama klabu bingwa ambapo Simba yupo sasa hivi ubingwa. Ni ngumu sana kuwa na mchezaji mmoja kwenye namba hiyo. Kwa hiyo ukiwa na Chama kwenye timu yako, ukawa na kijana bwana mdogo huyu Morris Abraham, pia itachangiza Simba kufanya vizuri, kwa sababu utaangalia tu leo unakutana na mpinzani wa namna gani. Nakutana na mpinzani mpeche mpeche na mwanzisha Morris Abraham. Na unakutana na mpinzani mgumu na mwanzisha Chama. Au unaangalia aina gani ya mpinzani ambao unakutana naye, alafu unafanya rotation ya kikosi chako. Unaweza kuanza na Chama akatoka dakika 70 akaingia Morris Abraham. Unaweza kuanza na Morris Abraham akaingia dakika 80 Chama. By the way, utakuwa unaangalia namna gani ya kusuka kikosi chako. Kwa hiyo mimi nikwambie, Chama kwenye kikosi cha Simba ana, kwa wachezaji ambao nimewataja viungo wa Simba, Chama ana uwezo mkubwa sana kuliko wa viungo. Siwasemi, ila ninazungumza uhalisia sababu tunafahamu bora wa Chama kwenye Afrika hii, makubwa ambayo amefanya kwenye nchi yake ya Zambia. Yaani huyu mtu huwezi kumweka kwenye kapu moja na Morris Abraham, huwezi kumweka kwenye kapu moja na Jean Charles Ahoua ambaye atakupa faida tu kwenye kufunga, lakini kwenye vitu vingine vya umuhimu kiwanjani unaweza usimuone.